Nisije nikaibika. Haleluya. Nisije nikaibika. Maana kuaibika ni hakika. Kuna watu wataibika siku ya hukumu, kuna watu wataibika. Haleluya. Kuna kuaibika kama Yesu Kristo hata adimishwa katika mwili wako, utaibika. Haleluya. Semeni amen iliyo hai. Wewe kama Yesu hataadimishwa juu ya mwili wako, utaibika. Nataka mjue hivi watu wa Mungu, Mungu ni roho, shetani ni roho. Hawa watu wawili wao wanatafuta mwanadamu aliye na roho. Amen. Mwanadamu aliye na mwili, mwanadamu aliye na roho ya kibinadamu na mwili. Sasa ikiwa ni Mungu, roho yako itarespondi kwake, kwa roho wa Mungu, basi roho yako na mwili wako ama moyo wako utamdhihirisha Yesu kupitia mwili wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu watakujua wewe ni Yesu anaadhimishwa kwako kupitia mwili wako, jinsi umeweka mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa maombi, sio kwa maombi, sio kwa kuhubiri, sio kwa kuimba. Mwili umeupeana kwa nani? Wewe roho unayeniangalia, roho inaniangalia wewe, sio mwili unaniangalia. Anayetumia macho yako kunitazama ni roho. Hiyo roho ikiondoka, mwili hauna kazi. Mwili unaozea hapa, roho yako inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema siku ya hukumu inatupasa sisi sote kutokelezea kwenye kiti cha hukumu cha Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuhukumiwe kulingana tulivyokuwa duniani, kwenye mwili tuliishije? Nani alikuwa anatukuzwa juu ya mwili wako? Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua nami, nasema fungua nami kitabu hiki cha Wakorinto. Wakorinto wa pili chapter 5 and verse 9.